Mmeshaanza mabadiliko. Mkoa wenu wa Songwe mwaka 2015 mligawana nusu kwa nusu kati ya upinzani na CCM. Sasa hivi vyama vya upinzani hapa mkoa wa Songwe, tukaeni pamoja, tuchore mchoro, tugawane majimbo, tuinyime CCM majimbo yote ya mkoa wa Songwe. Hii mambo ya kila mtu kujiingilia kivyake, kila mtu kutaka kufanya anachofanya, kila mtu yeye ndio bora kuliko mwingine, kila mtu yeye ndio mkubwa kuliko mwingine, hayatusaidii lolote, yanaisaidia CCM. Hata huu uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, vyama vya upinzani, viongozi wa mkoa, kaeni na wenzenu hapa, angalieni vijiji ambavyo Chadema ina nguvu waungeni mkono, vijiji ambavyo sisi tuna nguvu watunge mkono, tuwasafishe CCM hapa Songwe. Ndiyo kazi tunayoweza kuifanya. Lazima, hatuwezi kuwa sisi ni watu wa kurudia mambo yale yale. Kila uchaguzi tunafanya vile vile, kila uchaguzi kila mtu anaingia kilwake, alafu tukidhulumiwa ndio tunakutana wote, tunaenda kwenye press conference tunalalamika, alafu uchaguzi ukiisha tena kesho tunaenda tena kupambana wale wale. Tuacheni udwanzi, tukaeni chini, tuisafishe CCM hapa Songwe, na inawezekana kusafishwa. Viongozi wote wanisikie, hatuwezi kuendelea kuyaweka rehani maisha ya wananchi wa Tanzania. Miaka zaidi ya 30 hawa kina Mtemelwa hawa, huyu ametoka kuzungumza hapa, wameanza mageuzi. Mimi niko shule, natoroka shule kwenda kwenye mkutano kumsikiliza huyu Mtemelwa na wenzake kina Marando, kina Mrema na kadhalika, kina Mashaka nini Chimoto, kina Chiku Wabwao, kina Maalim Seif, hawa kina Mbowe. Mbowe alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, huyu Mtemelwa alikuwa mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi. Mpaka wamezeeka hao, tunapiga mark time pale pale na hatujifunzi, hatujifunzi. Mnajikuta sisi wenyewe ndio ambao tunaongoza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, mambo ya kipumbavu kabisa. Watu wa Mbozi msikubali, walazimisheni viongozi wakae, tukubaliane, tuigawane CCM, tuisafishe hapa, halafu tulete mabadiliko yanayotakiwa. Mwaka 2015 tawapa hadithi moja. Sisi ACT tulikuwa na ilani nzuri sana ya uchaguzi, ikapendwa na takribani vyama vyote, wakaipenda sana. Sasa siku moja nilikuwa Urambo, nilikuwa naenda kumfanyia kampeni huyu Mtemelwa, alikuwa anagombea Urambo mjini, Urambo pale. Fika pale, mama mmoja akaniambia, sasa mwanangu, nyinyi hamuoni kwamba inabidi muhakikishe kwamba mnashirikiana kuwatoa CCM? Mimi nikamwambia mama, sisi bana ndio tuna ilani ya uchaguzi bora kabisa kuliko vyama vyote, kuliko Chadema, kuliko CCM. Kwa nini sasa msichague sisi? Akasema mwenye nguvu ni Lowassa, tutamchagua Lowassa alafu atatekeleza ilani ya Chadema, ya ACT. Nikamwona mama ana akili sana. Wananchi wana akili kuliko sisi viongozi. Kwa kama sisi tuna mawazo bora, mawazo mazuri, tukae tuchukue mawazo mazuri ya kila mmoja, twende tukayatekeleze, lakini tusiruhusu kugawa kura, ili tushinde vijiji, tushinde vitongoji, tuweze kuhakikisha ya kwamba tunaibadilisha nchi yetu. Hatuwezi kuendelea kuwaacha wakulima wa nchi hii mkiendelea kuteseka. Bei mbaya ya mahindi yenu, na serikali inafanya biashara. Sasa hivi serikali ndio inapeleka mahindi Zambia. Na mtu mmoja leo kwenye kikao cha ndani kanambia, bana sasa serikali tuachie na sisi tupeleke huko kwa bei tunayotaka, wanatuzuia. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa. NFRA wapeleke, lakini na watu binafsi wanauweza Kupeleka mahindi Zambia wapeleke, sababu bado ni fedha za kigeni ambazo zitaingia Tanzania. Akipata mkulima, ikipata NFRA, hakuna shida. Kuna shida. Na haya ndio mambo ambayo tunapaswa tuyajadili na kukubaliana ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yetu yote yanaenda sawa sawa. Nimeelezwa kero ya barabara ya Mlowo mpaka Kamsamba. Nimepatia jina Mlowo Kamsamba. Nimeelewa, nimeambiwa ndio lalamiko lenu kubwa sana. Ni kweli? Kwani Kamsamba kuna nini kule? Kuna nini? Chakula. Kuna chakula kingi sana naambiwa. Na mpunga wa mchele wake nasikia unanukia sana. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kila mwaka inaahidi, si ndio? Barabara imeshajengwa. Mnataka hiyo barabara ijengwe? Chagueni vyama vya upinzani, chagueni ACT Wazalendo, mtaona CCM watakavyokimbia. Huu uchaguzi wa vijiji huu, vijiji vyote vinavyoambatana na barabara ya Kamsamba kuanzia Mlowo mpaka Kamsamba, vyote vichague vyama vya upinzani. Kijiji hiki ACT, kijiji hiki Chadema, kijiji hiki ACT, kijiji hiki Chadema, kijiji hiki ACT, mpaka inafika Kamsamba, mtaona kama hawatakuja kujenga barabara. Nguvu ya kuamua barabara ijengwe iko kwenye mikono yenu, si ndio? Ipo kwenye mikono yenu, amueni. Nyinyi wakataeni tu, mtaona vibao vya mkandarasi vinakuja hapo, hata mtashangaa tenda litangazwa lini. Nawaambia hivyo, nyinyi jaribuni tu, kaeni mjaribu tu, hesabuni vijiji vyote hivi, hakikisheni serikali zote za vijiji za hivyo vijiji zote ziko kwenye vyama vya upinzani. Tena mgawe, naanza hiki Chadema, hiki ACT, hiki Chadema, hiki ACT, mpaka mwisho. Muone watakuja hapa wanatambaa, wataijenga hiyo barabara. Na hivyo ndivyo ambavyo wenzenu wote tulipata mabadiliko. Kigoma kule tulikuwa nyuma kuliko nyie. Nyie mna bahati. Hii barabara ya kwenda Zambia hii imejengwa miaka sio ya 80, sio miaka ya 90. Sisi ndugu zenu tumeona lami mwaka 2010. Ndio tumeona lami barabara kubwa kwenda Burundi na kuunganisha mkoa wa Kigoma. Kwa sababu tuliamua kama nyie mlivyoamua 2015. Katika majimbo 8 mkoa wa Kigoma, majimbo 5 yalienda upinzani, matatu yakaenda CCM, matatu. Basi CCM walipurumuka huko. Kuna daraja hilo gumu vibaya sana, linaitwa daraja la Malagarasi, likajengwa ndani ya miaka 5. Barabara zikajengwa. Kwa hiyo nyinyi hapa silaha mnayo, kichinjio mnacho, uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Wakati wa kujiandikisha wakazi, msikae nyumbani, nendeni mkajiandikishe. Tarehe 27 nendeni mkapige kura. Na muambie hao viongozi wa kisiasa, maana sisi viongozi wa kisiasa sometimes huwa kama tunavuta bangi hivi. Muambie hao viongozi msituingilie, sisi tumeamua. Kijiji hiki ACT, hiki Chadema, hiki ACT, hiki Chadema, mpaka tunafika. Waambieni, walazimisheni. Na chama kitakachoenda kinyume na makubaliano hayo kipigeni chini. Nyie fanyeni mnavyoamua, muone hapa kama hawatakuja na kujenga hiyo barabara mpaka itakapokamilika. Mbinu zote nimeshawapa nyinyi, fanyeni kazi.